Kusema nini kanisa? Sifa ni silaha yako wewe mwana wa Mungu. Sifa ni silaha yako wewe ambao ni mtu wa Yesu. Ukiwa pale nyumbani, jizoeshe kumsifu Yesu. Endelea kujifundisha kumsifu Yesu. Ukiwa pale jikoni, endelea na pambio yako, endelea na tenzi yako mbele za Bwana. Haleluya. Ukiwa njiani unasafiri, endelea kumsifu Yesu. Endelea kusema hakika Bwana wewe unaweza, jina lako lipewe sifa milele. Hakika Yesu wewe unaweza, jina lako lipewe sifa milele. Uko umetulia pale kwa kiti unasafiri, lakini ndani hapo unaendelea, hakika Yesu wewe unatosha, jina lako lipewe sifa milele. Haleluya, jina la Yesu Kristo libarikiwe. Uko pafuni pale unamwaga maji, umeweka sabuni, unasema hakika Baba wewe unaweza, jina lako lipewe sifa milele. Haleluya. Uko na unapika pale, uko na mwiko unapika pale, unasema hakika Yesu wewe unaweza, jina lako lipewe sifa milele. Haleluya. Jina la Yesu Kristo libarikiwe. Umeketi mezani na chai na mkate, unawekelea chini kwanza, unasema Baba, hakika Yesu nakunywa chai, hakika Yesu wewe unaweza, jina lako lipewe sifa milele. Haleluya. Jina la Yesu Kristo libarikiwe, maana ni silaha yako wewe. Tunaweza kuchukua nafasi zetu mahali pale, utukufu wa jina la Yesu katika siku ya leo. Karibishe mwenzako kwa jina la Yesu kwenye ibada. Mwambie karibu kwa ibada kwa jina la Yesu Kristo. Na Yesu anene na wewe, na Yesu azungumze na maisha yako. Karibu tena kwa jina la Yesu. Nakupenda katika Yesu, hadi upendo wa Yesu. Haleluya.
Amina.
Jina la Yesu lipewe sifa. Mimi ni mzima ndani ya Yesu. Nashukuru kwa sababu ya neema hii Bwana Yesu amenipatia pamoja na familia yangu, pamoja na ndugu zetu wote, ambapo Bwana Yesu ametusaidia kuwa hapa. Haleluya. Si kawaida tu hai na tuna nguvu na tuna neema ya kuruka, ya kuimba, ya kusifu, ya kumshangilia Yesu. Sio jambo la kawaida. Haleluya. Bali ni kwa neema ya ajabu tuliyopewa naye Baba ambaye ametupenda katika maisha haya. Haleluya. Jina la Yesu Kristo libarikiwe.
Amina.
Kwa hivyo karibuni sana katika ibada ya siku ya leo, na naomba sana Yesu akaweze kutuneemesha na masikio ya kusikia na kuelewa. Haleluya. Masikio ya kusikia na kuelewa anachonena Roho Mtakatifu. Haleluya. Tunaishi nyakati ambazo ulimwengu na wanadamu wanazidi kuelea katika maharibifu. Haleluya. Tunaishi dakika ambayo lazima tuweze kuwa macho. Pia Biblia inasema si macho tu, bali na kukesha. Haleluya. Kesheni basi na kuwa waangalifu. Haleluya. Kesheni basi na kuwa waangalifu, maana saa ya kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo inazidi kukaribia. Haleluya.
Amina.
Ndio maana tunazidi kuyaona majanga mengi katika ulimwengu tunaoishi kwa sasa. Tunaona mitetemeko ya ardhi, tunaona maafa, tunaona mauaji, tunaona uovu unazidi kuongezeka, tunaona mnyama anazidi kuweka mikakati ya the new world order. Haleluya. Jina la Yesu Kristo libarikiwe, ambayo hivi karibuni dunia inaenda cashless.
Amina. Amina.
Hivi karibuni dunia inaenda wapi? Cashless. Yaani ukinunua unanunua bila pesa. Ukipanda matatu siku hizi, ukipanda matatu pale anakuandikia kabisa kule unalipa na mapema, unaonesha message kabla hujasuka uko kwa gari. Haleluya. Ama nakwambia lipa na naitwaje?
Amina.
Biashara pochi, kwa biashara weka huko kwa pochi. Haleluya. Kama unalipa na simu, weka kwa pochi.
Amina.
Jina la Yesu libarikiwe.
Amina.
Kienda kwa mafuta, lipa na M-Pesa. Kienda huko, lipa na M-Pesa. Kienda kule kwingine ni vile vile. Haleluya. So tunazidi, maisha watu zinazidi kuwa diverted katika yale ambayo yanaandaliwa duniani. Haleluya. Ni mdogo mdogo tu, moshi moshi, pole pole tu, yaani mpaka watu wa shift wenyewe bila kusurutishwa, unajikuta tu umeshift.
Amina.
Ukiingia kwa matatu unakuta kila mtu namba ya kulipa, namba ya kulipa, namba ya kulipa, kila mtu namba, anapeana simu, anapeana simu, anapeana simu, unabaki wewe unaangalia ila simu iko wapi? Sema next time mimi nitakarusha kwa simu, kumbe ni rahisi. Haleluya. Jina la Yesu Kristo libarikiwe.
Amen.
So tunahamishwa technically, tunahamishwa kitaratibu bila kuambiwa hama, pole pole tu, pole pole. Haleluya. Kisha hivi karibuni unakuta kwamba tena mambo cash money, ambiwa hapa hapa tulipi. Unajua hata saa hii kuna sehemu zenye uwanga hawalipi cash, hata kwa hospitali hawalipi cash. Ni kweli itakuwa mwaka gani ndio walishabadilisha, sijui ni mwaka gani huu, hakuna cash. Naambiwa nenda uweke, kio unalipa na M-Pesa, kule unaleta risiti. Haleluya. Unakuja na risiti unaonyesha kama umelipa. Hakuna pesa ishike hapa pesa. Haleluya. Hivyo watu tunahama kwenda Safaricom, tunahama tu pole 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 pole, lakini ni maandalizi tu ya yule mnyama, ni maandalizi ya ile chapa ya yule mnyama, maana ni chapa ya mnyama. Haleluya, chapa ya mnyama, the mark of the beast. Haleluya, ni mark ya beast. Beast ni yule mnyama, ni alama ya mnyama. Haleluya, jina la Yesu Kristo libarikiwe. Kama ni nambari ya kiserikali, ni namba ya serikali. Haleluya, namba ya serikali, si Kenya, serikali za dunia. Jina la Yesu Kristo libarikiwe. Itakuja hivi karibuni, New World Order ambayo itasimama. Jina la Yesu libarikiwe. So kila kitu kinahamishwa bila kulazimishwa, haulazimishwi, kitaratibu tu unajikuta kwamba mambo yanasonga. Talinga ndio huyo. Haleluya. Kila kitu kinasonga tu kitaratibu, pole pole tu, ili kila mtu aingiane mahali pake. Jina la Yesu libarikiwe. So naomba tuwe macho, kanisa la Kristo. Naomba kwamba neema ya Yesu itutoshe, tuweze kuwa na uwezo na nguvu ya kuomba. Haleluya. Tuweze kuvaa silaha zote katika Kristo, tuweze kuwa na uteshi wa kuomba. Haleluya. Jina la Yesu libarikiwe. Tuwe na bidii, tuwe na nguvu katika roho zetu, tuweze kusimama na kuyaona maandalizi haya ambayo yanafanyika katika uso wa dunia. Jina la Yesu libarikiwe.
Amen.
Leo hii tunasafiri na visa na green card kwenda mataifa mengine, inahitajika visa. Haleluya, visa ili uweze kusafiri. Haleluya. Umetoka nchi gani, utambulishwe kule na mambo kadhaa wa kadhaa pale ndani. So haya yote ni maandalizi tu, wanaendelea kuandaa kwa sababu ya yule mpinga Kristo anapoenda kuinuliwa. Lakini usidanganywe. One thing we must be sure of it, kwamba the beast ambaye tunayemzungumzia ni serikali ya dunia. Haleluya, na namba ni yake. Na kumbuka, wote ambao watakaoweza kunyanyaswa ni hao walio kanisa la Kristo. Jina la Yesu libarikiwe.
Amen.
Na usidanganywe na mhubiri au nabii, aposto au mtume au mwalimu. Haleluya. Juu ya the mark of the beast na great tribulation ambayo inaenda kuonekana duniani.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Mateso au dhiki ambayo inazungumziwa inayoletwa na yule mnyama, dhiki hii inayoletwa na mnyama au persecution ya mnyama italikuta kanisa duniani. Haleluya. Never, usidanganywe na mtu, usidanganywe na binadamu. Haleluya. Tuko pamoja kanisa la Kristo, maana yule mpinzani anakuja kupingana na kanisa la Yesu katika uso wa dunia.
Tuko pamoja? Kama prepare, kumbuka hii vita inakuja kwa ajili ya hao walio ndani ya Yesu Kristo.
Amina.
Usiambiwe tutanyakuliwa kisha ndio mnyama atatokea. No, haleluya. Hiyo sio Biblia.
Amina.
Hiyo sio neno la Kristo. Hayo si maneno Yesu aliyoyasema. Tuko pamoja?
Amina.
Katika Biblia maneno ambayo yanazungumziwa, the persecution ya kanisa itafanywa na yule mnyama. Haleluya. Na inapofanywa na yule mnyama, kanisa litakuwa liko wapi?
Amina.
Duniani. Tuko pamoja?
Amina.
Najua kwamba wengi, wahubiri wengi na walimu wengi na wainjilisti wengi na mitume wengi wamekwisha kanganya binadamu katika kuwachanganya. Haleluya. Kwamba oh, tutakuwa tumenyakuliwa, oh, tutakuwa na Bwana. Sasa hapo ndipo yule mpingamizi ataweza kuachiliwa kufanya kazi yake katika dunia. Atakuja kufanya kazi juu ya nani? Alafu tena kizidi wanawadanganya kwamba binadamu hao watajinunulia maisha yale ya umilele kwa damu zao wenyewe. Wewe, damu ya Yesu ishindwe kukununua, damu ya Yesu ishindwe kufanya kazi ya kukukomboa wewe, alafu damu yako ina nguvu kuliko ya Yesu. Usidanganye binadamu. Haleluya. Jina la Yesu libarikiwe.
Amina. Amina.
Yaani damu yako ni takatifu hata kushinda Abeli, ni takatifu kushinda ya Yesu. Ina uwezo wa kukununua wewe, damu yako ikununue wewe. Eh? Haleluya. Ni damu ya mwana kondoo, damu ya Yesu Kristo.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Kama Yesu alitie nguvu kanisa kote duniani, watu wa Mungu msidanganywe. Penda kushika kweli, maana kweli ndiyo itakaowafungua na kuwaokoa na kuwasimamisha katika nyakati hizi. Haleluya. Jina la Yesu libarikiwe.
Amina.
Basi napenda tusonge mbele katika neno la Kristo ili tuweze kujijenga asubuhi ya leo kama Bwana Yesu anavyotunenesha. Haleluya. Na siku ya leo tunaenda kuzungumzia silaha ya mwana wa Mungu. Haleluya. Silaha ya watoto wa Yesu. Silaha zetu ni zipi tulio katika Kristo Yesu? Haleluya.
Amina.
Silaha zetu ni zipi tulio ndani ya Yesu? Leo tutazungumzia baadhi ya silaha zile ambazo zinatusaidia katika safari yetu ya imani. Haleluya. Haleluya.
Amina.
Tuko pamoja kanisa?
Amina.
Tuko pamoja?
Amina.
Ningeomba mnifungulie katika kitabu kile cha Wakorintho kwanza, kabla hatujaendelea mbele zaidi. Tulisome neno pale, kisha ili tuweze kuanzia hapo. Tuko pamoja?
Amina.
Kitabu cha Wakorintho sura ya 10, Wakorintho sura ya 10, Wakorintho wa pili sura yake ni ya 10, mstari wake ni wa 4. Wakorintho wa pili sura ya 10 mstari wa 4.
Wakorintho wa pili 10:4.
Ndio.
Maana silaha za vita vyetu si za mwili,
Maana silaha za vita vyetu si za mwili,
bali zina uwezo katika Mungu
bali zina uwezo katika Mungu
hata kuangusha ngome.
hata kuangusha ngome. Tosha. Haleluya.
Amina.
Nataka tujenge msingi kwanza. Haleluya.
Amina.
Silaha za vita vyetu. Halo kanisa. Haleluya kanisa.
Amina.
Silaha za vita vyetu akina nani? Kanisa la Yesu. Paulo ananena na kanisa la Korintho. Hii ni waraka wa pili kwa Wakorintho. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Paulo anaandikia Wakorintho nyaraka ya pili akiwaambia, enyi Wakorintho, fahamuni maneno haya, silaha zetu za vita Tuko pamoja?
Amina.
Silaha zetu si za kimwili. Hatutumii silaha kupigana katika mwili. Silaha zetu si katika mwili. Haleluya kanisa.
Amina.
Our weapons are not carnal. Haleluya kanisa la Kristo.
Amina.
Silaha zetu si za kimwili, si za kimwili, yaani damu na nyama, lakini anasema zina nguvu katika nani?
Mungu.
Katika Mungu, hata kuziangusha ngome. Haleluya.
Amina.
Jina la Yesu Kristo libarikiwe.
Amina.
So our weapons are not carnal. Silaha zetu si za kimwili, lakini silaha zetu zina nguvu katika Mungu hata kuziangusha ngome. Tuko pamoja?
Amina.
Kwa hivyo Paulo akawa anayafungua macho ya Wakorintho, anawaambia enyi kanisa la Korintho, eleweni katika vita tunavyopigana, maana silaha ni za vita. Haleluya! Hakuna aendaye vitani pasipo na silaha.
Amina.
Oh, ukienda katika vita minus silaha, wewe utaenda kupigwa, wewe utashindwa. Haleluya!
Amina.
Jina la Yesu Kristo libarikiwe.
Amina.
Haleluya!
Amina.
Wakati tunapojiandaa kwenda katika vita, hata maaskari, hata jeshi, hata KDF, hata Navy, wote wanapojiandaa kwenda katika vita, wanaandaa silaha kwanza. Haleluya!
Amina.
Jina la Yesu libarikiwe.
Amina.
Wanaandaa kama ni meli, wanaandaa kama ni ndege, wanaandaa kama ni mabomu, wanaandaa kama ni bunduki, wanaandaa kama ni risasi, wanaziweka tayari. Haleluya! Jina la Yesu Kristo libarikiwe.
Amina.
Haleluya!
Amina.
Na wanajua wana bunduki ya aina gani mikononi mwao ambao wanaenda kuitumia. Sijui kama tuko pamoja kanisa.
Amina.
Haleluya, haleluya.
Amina. Amina.
So ni vyema katika kujipanga, katika mpango wa kupanga juu ya vita, kitu cha kwanza ni silaha. Silaha. Ukithubutu kwenda katika vita bila silaha, unaenda kushindwa. Paulo anawaambia Wakorintho, wana wa Mungu, ninyi mwenyewe katika Korintho, hata kama sitakuja huko, eleweni nyaraka hii, nasema nanyi, sisi tulio ndani ya Yesu, silaha zetu si za nyama. Haleluya, si za mwili. Silaha zetu si za mwili. Silaha zetu zina nguvu katika Mungu. Haleluya, haleluya. Silaha zetu zina nguvu katika Mungu wetu, hata kuziangusha ngome. Jina la Yesu libarikiwe. Silaha, mwambie mwenzako silaha.
Silaha.
Mwambie silaha.
Silaha.
Mwambie silaha.
Silaha.
Haleluya. Jina la Yesu libarikiwe.
Amina. Amina.
Mwambie silaha za vita.
Silaha za vita.
Silaha za vita.
Silaha za vita.
Tambua silaha zako za vita
Tambua silaha zako za vita
kwamba zina nguvu katika Mungu
kwamba zina nguvu katika Mungu hata kuziangusha ngome.
hata kuziangusha ngome. Haleluya, haleluya, kanisa la Kristo, tuko pamoja, tuko pamoja.
Amina. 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 Amina.
Kwa hiyo Paulo anawapa faraja na matumaini kanisa la Korintho, kama vile Mungu anavyosema nasi leo kwamba tuelewe kwanza, silaha zetu si za kimwili, silaha zetu za vita si za mwili. Tuko pamoja, tuko pamoja.
Amina. Amina.
Silaha za mwili ni kama vile panga, haleluya, shoka, rungu, mkono, ngumi, mdomo, maneno, au kuuma mwingine sikio.
Amina.
Haleluya, jina la Yesu Kristo libarikiwe.
Amina.
Tuko pamoja.
Amina.
Matusi, matusi na masengenyo na vitina na nini, hizo ni za kimwili.
Utaniona kutishia hiyo hivyo ni vya mwili. Haleluya.
Amina.
Tuko pamoja.
Amina.
Sio hizo silaha zetu, si za mwili, lakini silaha zetu zina nguvu katika Mungu hata kuziangusha ngome. Na hizi silaha lazima tuzielewe, maana tukikosa kuzielewa na kuwa nazo katika maisha yetu hatutashinda adui, maana adui naye ana silaha zake za vita vyake. Haleluya! Japo ni nyingi silaha hizo, lakini tutazungumza kwa kiwango kile ambacho Yesu atatuwezesha. Haleluya, haleluya, kanisa la Kristo Yesu, tuko pamoja kanisa, kwamba silaha ya kwanza ambayo tunayo ni jina la Yesu.
Amina. Amina.
Haleluya, haleluya.
Amina. Amina.
Silaha yetu ya kwanza ni jina la Yesu. Kama umeandika, napenda tusome neno. Haleluya,
Amina.
nipenda tusome neno. Tuko pamoja.
Amina.
Tusome nini?
Neno.
Neno. Tusome neno. Kitabu cha Methali, kitabu cha Methali sura ya 18 mstari wake wa 10.
Mithali 18 mstari wa 10.
Ndiyo.
Jina la Bwana ni ngome imara,
Jina la Bwana ni ngome imara,
mwenye haki huikimbilia akawa salama.
mwenye haki hukimbilia akawa salama.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Jina la Yesu ni ngome imara, mwenye haki hukimbilia akawa salama. Haleluya, haleluya, haleluya kanisa, tuko pamoja.
Amina. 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 Amina.
The name of the Lord is a strong tower. Ndiyo. The righteous runneth into and it and is safe. Hallelujah.
Amen.
Runneth into it and is safe. Hallelujah.
Amen.
Jina la Yesu Kristo ni ngome imara, mwenye haki anakokimbilia na anakuwa salama. Jina la Yesu. Hallelujah.
Amen.
Jina la Yesu sio jina la Baali, si jina la Bali Yesu, si jina la miungu wala mashetani wala mapepo au majini. Jina la Yesu ni ngome imara, wenye haki ulikimbilia wakawa salama. Haleluya kanisa, jina la Yesu Kristo lipewe sifa. Yeah. Daudi anasema mtoto wake, haleluya, jina la Yesu ni ngome imara, ngome imara, mwenye haki ukimbilia akawa salama. Haleluya, haleluya. Jina si majina, jina, jina, jina la Yesu ni ngome yangu, jina la Yesu ni ngome yangu. Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina. Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina. Jina la Yesu
Ni ngome yangu,
jina la Yesu ni ngome yangu. Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina. Nitamkapo jina hilo, Ngome nyingine sina. Haleluya.
Amina.
Jina la Yesu Kristo libarikiwe.
Amina.
Jina la Yesu ndiyo ngome imara, wenye haki ukimbilia wakawa salama. Jina la Yesu. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Kila mwenye haki anayekimbilia jina la Yesu Kristo huwa salama. Masharti ni kwamba inahitajika uwe mwenye haki. Haleluya.
Amina.
Qualification ni kwamba uwe mwenye haki. Anasema mbona jina la Yesu halijatenda? Haleluya.
Amina.
Biblia inasema jina la Bwana ni ngome imara, mwenye haki hulikimbilia akawa salama. Kumaanisha kwamba kama Paulo alivyosema katika Wakorintho 10 sura ile mstari wa 4, akasema kwamba, alisemaje Paulo? Silaha zetu, eh? Silaha zetu si za kimwili. Haleluya.
Amina.
Silaha za vita vyetu si za kimwili, bali zina nguvu katika hata kuangusha Haleluya.
Mungu. Ngome. Amina.
Haleluya.
Amina.
Silaha hii ya kwanza ambayo ni jina la Yesu Kristo. Jina la Yesu ni silaha. Jina la Yesu Kristo ni silaha ya mwenye haki. Jina la Yesu Kristo ni silaha ya walio ndani ya Yesu. Jina la Yesu Kristo ni silaha kwa wanaomcha Yesu. Jina la Yesu Kristo ni silaha kwa ambao wameokolewa kwa damu ya Yesu. Haleluya. Jina la Yesu Kristo libarikiwe.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Hao walio ndani ya Yesu wanapolitia jina la Yesu, ni a strong tower. Haleluya.
Amina.
Ni ngome yao, ni mahali wanapokimbilia wanakuwa salama. Wakati usalama unakosekana duniani, wanakimbilia ndani ya Yesu. Haleluya. Wanakimbia kwa Yesu, maana wanajua salama yetu si katika dunia, salama yetu si katika serikali za dunia, salama yetu si katika super power za ulimwengu, salama yetu si katika walinzi wa dunia. Salama ya wana wa Mungu iko kwenye jina la Yesu Kristo. Haleluya.
Amina.
Jina la Yesu Kristo lipewe sifa.
Amina.
Salama yetu inapatikana kwa hilo jina, maana jina la Yesu ndiyo ngome imara, wenye haki ulikimbilia kisha wakawa salama. Jina la Yesu libarikiwe. Haleluya, haleluya.
Amina.
Hata wakati vita vinapoinuka, hata wakati adui wanapozusha, hata wakati miinuko inaposimama, tufani zinainuka, mawimbi yanainuka kiwango, hali za cheche za maneno na vitina za ulimwengu zinaposimama, mwenye haki ukimbilia mahali anajua ni salama yake inapatikana. Haleluya! Anajua ni katika jina la Yesu Kristo, hapo ndipo mahali wenye haki panakimbilia, wanakuwa safe. Haleluya! Jina la Yesu Kristo libarikiwe.
Amina. Amina.
Haleluya!
Amina.
Hata wakati outbreaks zimetokea, wakati maradhi ya kutisha yanashuka katika ulimwengu, wakati visanga vinaendelea, michipuko ya kolera, typhoid na mengine na mengine yanatokea katika uso wa dunia, hawa walio katika Kristo wanasema sisi tuna ngome, tuna ngome mahali ambapo tunakuwa salama. Haleluya! Jina la Yesu Kristo libarikiwe.
Amina.
Wakati unasikia kipindupindu kinapita, wanajua hiyo kipindupindu, wewe unachungulia, haleluya.
Amina.
Wewe unachungulia, maana unajua salama yako umeingia kwa Yesu, unachungulia kipindupindu inapita. Haleluya.
Amina.
Jina la Yesu Kristo libarikiwe.
Amina.
Maana jina la Yesu ni ngome imara, wenye haki ulikimbilia wakawa salama. Jina la Yesu Kristo libarikiwe.
Amina.
Hauna la kuogopa, hauna la kuogopa, maana unajua ni katika jina, ni katika ile jina. Haleluya, haleluya.
Amina. Amina.
Ni katika ile jina usalama wako unapatikana, ni katika ile jina unalindwa, ni katika ile jina ushindi unapatikana. Haleluya, jina la Yesu libarikiwe.
Amina.
Wengine wanapotegemea mizimu, wengine wanapotegemea miungu ya kwao.
Amina.
Haleluya, jina la Yesu libarikiwe.
Amina. Amina.
Wengine wanapotegemea miungu ya miji yao, wewe bado unajua mimi siwezi kutegemea miungu ya Uburuyani au Kambani au wapi, ninategemea jina la Yesu. Haleluya, tuko pamoja.
Amina.
Jina la Yesu Kristo ndilo jina ambalo peke yake mwenye haki anapaswa kuitegemea.
La Yesu.
Hapo ndipo usalama wa mwenye haki ulipo. Wengine wanapotegemea pesa zao, wengine wanapotegemea vitu walivyo navyo, wengine wanategemea waganga. Kuna watu ambao jamani, yani hata lizard wale akianguka tu kibahati mbaya, amerogwa tayari. Hata lizard akianguka tu alikuwa anapita kwa nyumba akaanguka hapo. Mganga hata wameniletea mpaka wameniletea kitu mlangoni, njoo sasa hivi nyumbani. Haleluya, haleluya, jina la Yesu libarikiwe.
Amina.
Unajua katika Israeli hakuna uchawi. Israeli hawezi kurogwa akarogeka. Haleluya, jina la Yesu Kristo libarikiwe.
Amina. Amina.
Maana yeye ni zaidi ya wale wanaochawiwa. Huwezi kuchawiwa wewe. Haleluya, jina la Yesu Kristo libarikiwe. Yesu uliye naye ni mkuu kuliko uchawi Bwana. Haleluya, haleluya, tuko pamoja.
Amina. Amina.
Yesu ni mkuu, yani uchawi muweze Yesu.
Amina.
Haleluya, tuko pamoja.
Amina. Amina.
Jina la Yesu ni ngome imara, wenye haki ulikimbilia nao wanakuwa salama. Jina la Yesu libarikiwe.
Amina.
Haleluya, tuko pamoja.
Amina. Amina.
Hebu nisomee Wafilipi sura ya 2 mstari wa 8 hadi pale 10 kwa haraka tu. Wafilipi sura yake ni hiyo.
Wafilipi 2 mstari ni wa 8.
Ndiyo.
Andiko linasema tena, alipoonekana na umbo kama mwanadamu,
Alipoonekana na umbo kama mwanadamu,
alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti,
ndiyo, na
naam, mauti ya msalaba.
mauti ya msalaba.
Amina.
Endelea mpaka 10.
Mstari wa 9.
Ndiyo.
Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno,
Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno.
akamkirimia jina lile
Haleluya. Akamkirimia jina lile
lipitalo kila jina.
lipitalo kila jina. Wewe, lipitalo kila jina. Majina yamevuka ya kina Obama, Majina ya kina Trump, Majina ya kina Joe Biden. Haleluya.
Amina.
Majina ya hao superpowers wa ulimwengu. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Akamkirimia jina lipitalo majina yote. Haleluya.
Amina.
Tuko pamoja.
Amina.
Ehe, tuendelee. Amekirimiwa jina lipitalo majina.
10.
Ehe.
Ili kwa jina la Yesu
Ili haleluya. Kwa jina la Yesu
kila goti lipigwe.
Haleluya. Kwa jina la Yesu kila goti lipigwe,
Amina. La vitu vya mbinguni
la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi.
na vya duniani na vya chini ya nchi.
Aha. Haleluya.
Amina.
Jina la Yesu Kristo libarikiwe.
Amina.
Jina la Yesu Kristo libarikiwe.
Amina.
Ya kwamba a name which is above every name. Oh, that at the name of Jesus every knee should bow of things in heaven and things on earth, and things under earth. Hallelujah.
Amina.
Jina la Yesu Kristo libarikiwe.
Amina.
Katika jina hilo kila goti litapiwa. Katika hilo jina kila goti litapiwa. Bwana, watoto wa Mungu, hapa kuna mchezo jamani. Hapa kuna mzaa mahali. Haleluya. Kuna mzaa mahali.
Amina.
Jina la Yesu Kristo libarikiwe.
Amina.
Kristo amekirimiwa nini? Jina lipitalo majina yote. Vitu vyote vya mbinguni hata duniani vinapiga magoti. Haleluya. Kumwabudu.
Vinapiga magoti kulisujudia hilo jina, maana ni jina lipitalo majina yote. Kila goti litapigwa kwa viumbe vilivyomo mbinguni, duniani na hata dunia ya chini. Oh, haleluya! Jina la Yesu Kristo libarikiwe. Haleluya! Jina Yesu, mwambie mwenzako jina Yesu, jina Yesu, mwambie jina Yesu lina nguvu, lina nguvu.
Lina nguvu.
Jina Yesu lina nguvu ya kuamrisha vitu vyote katika dunia hii, katika dunia hii vipige magoti.
Jina Yesu lina nguvu ya kuamrisha vitu katika dunia hii, katika dunia hii vipige magoti.
Haleluya! Jina la Yesu Kristo libarikiwe.
Amina.
Ndio nikasema kuna mzaa mahali baba, kuna mzaa mahali, maana Kristo Yesu amekirimiwa jina. Ile jina ndilo tumepewa kwa silaha yetu. Haleluya! Ile jina ndio wana wa Mungu wamepewa. Ndio Paulo akasema na Wakorintho akawaambia, silaha zenu si za kimwili, silaha zenu za vita zina nguvu katika Mungu hata kuziangusha ngome. Ili tuelewe, hizo silaha zina nguvu katika Mungu hata kuziangusha ngome, kumaanisha kwamba kila goti litapigwa. Haleluya!
Amina.
Jina la Yesu Kristo libarikiwe.
Amina.
Kuna mzaa mahali, kuna mahali tumelala. Sema kuna mahali tumelala.
Kuna mahali.
Haleluya. Kwani ni uongo? Kuna mahali tumefanya nini? Tumelalia masikio. Jina la Yesu Kristo libarikiwe.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Tumekirimiwa silaha ya jina la Yesu Kristo, ambapo kila goti linapigwa, kila ulimi unakiri, haleluya, kwamba Yesu ni nani?
Amina. Ni Bwana.
Kwamba Yesu ni nani?
Ni Bwana.
Ni Bwana. Basi mbona hili jina, hii silaha inapaswa ifanye kazi? Haleluya. Ndani mwako, ndani mwangu, ndani ya kila mmoja. Hii silaha Yesu inapaswa kuwa active. Haleluya. Hii silaha Yesu inafaa kuwa active, ikaweza kufanya kazi ndani ya watoto wa Mungu.
Amina.
Haleluya. Jina la Yesu Kristo ibarikiwe.
Amina. Amina.
Sasa wanapoomba ni kwa jina la Yesu Kristo, wanasema tumepewa nguvu, tumepewa uwezo wote na nani? Na Yesu, ya kwamba kila goti litapiga mbele yetu. Haleluya. Kila ulimi utakiri mbele yetu kwamba Yesu ndiye Bwana. Haleluya. Kwamba tunayemwabudu peke yake ndiye anastahili, kwamba hakuna mwingine ana nguvu kumuliko tunayemwabudu.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Jina la Yesu Kristo libarikiwe. Ina maana nguvu za giza zikikukaribia zina bao.
Amina.
Haleluya. Ina maana mapepo yakikukaribia yana bao.
Amina.
Jina la Yesu Kristo libarikiwe. Ina maana uchawi ukikukimbilia una bao.
Amina.
Kwa sababu gani? Haleluya. Unalo jina, unalo silaha, silaha ya jina la Yesu. Silaha yako ni jina la Yesu Kristo. Haleluya.
Amina.
Ambaye akiwa ndani yako, kila kinachotembea mbele yako lazima kitafanya nini? Kitabao. Haleluya.
Amina.
Jina la Yesu Kristo libarikiwe.
Amina.
Sasa vibao, kwa sababu kuna mambo ambayo hayako sawa, kuna hali ambazo haziendi vizuri. Jina la Yesu Kristo libarikiwe.
Amina.
Inapaswa jina lile active. Unajua, nikiwa shuleni nilisoma subject iitwayo geography. Haleluya.
Amina.
Na nilikuwa napenda sana mambo na milima na hizo rocks na hizo vitu nilikuwa napenda. Nataka kwamba one day nitakuwa pilot. Haleluya.
Amina.
Lakini ni pilot wa Yesu. Sasa si ni pilot wa Yesu. Haleluya. Mimi ni pilot wa Yesu. Haleluya.
Amina.
So nikajua kwamba kuna milima ambayo inakuanga active. Haleluya.
Amina.
Jina la Yesu Kristo libarikiwe. Kuna volcano, kuna ile smoke na nini ambao wakati mwingine inaonyesha moshi kama inataka kulipuka, lakini ilipukangi hiyo. Hiyo inaonyesha moshi tu. Haleluya. Inafika wakati fulani inaonyesha moshi lakini hailipuka. Lakini kuna ile ya kulipuka, inapoonyesha moshi ina maana magma iko pale ndani imeanza kutokota. Haleluya. Imeanza kutokota, just one day italipuka pwa. Na ikitoka inatoka kama tope. Mahali inapoanguka, ikiangukia nyumba, we. Hey. Haleluya. Ndio zile unasikia zinawanga watu.
Amina.
Jina la Yesu lipewe sifa. Kama kule Kigoma sehemu za Kongo, Kuna wakati ililipuka, iliua watu wengi sana.
Amina.
Jina la Yesu lipewe sifa. Tuko pamoja kanisa? So tulio ndani ya Yesu tunafaa kuwa active. Hilo jina linapaswa kuwa active, linapaswa kufanya kazi ili kwamba chochote ambacho akiendani na njia ya Kristo kinapokuja mbele yetu kinapaswa kufanya nini? Kibao. Haleluya, haleluya. Kinaheshimu kama vile unaona wanavyoendewa mabosi. Yes sir. Nenda ulete ile file. Yes sir. Uende ukimbie mahali. Yes sir. Hata hajamaliza kuongea. Yes sir. Na ulete yes sir. Usijaongea yes sir. Mpaka amechanganyikiwa. Haleluya. Jina la Yesu Kristo libarikiwe. Hii ni heshima ya mwanadamu. Huyu si Mungu, huyu ni mwanadamu. Haleluya. Lakini yupo Mungu mbinguni ambaye anasema uweza wake ni mkuu na jina lake ni silaha kwa wenye haki wake, wakiwa na hiyo silaha ndani yao, yaani jina la Yesu Kristo, lolote linalosimama mbele yao lisilo sahihi lina bao. Haleluya. Yaani bosi anachanganyikiwa na kuambia pastor, pastor, good morning. Haleluya. Bosi anachanganyikiwa mimi anasema pastor, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jina la Yesu Kristo libarikiwe. Na wanamwambia Yesu, Bwana apewe sifa sana. Umeamka leo? Yesu amekuamsha salama. Haleluya. Tuko pamoja kwa sababu gani? Kila kinachokutana mbele yako kina bao. Haleluya. Heshima, heshima kwa ile iko ndani yako, heshima kwa kile ambacho kiko ndani yako. Jina la Yesu Kristo libarikiwe. Haleluya. Ukipanda tuktuk, kwenye tuktuk unakwenda nasema, Bwana moyo wako unashuhudia kwamba ni pastor. Haleluya. Ambia ndio mimi ni mtu wa Mungu. Nimejua kabisa, nimeshuhudiwa. Wewe ni mtu wa Mungu. Haleluya. Jina la Yesu Kristo lipewe sifa. Kwa sababu gani? Aliye ndani yako ni mkuu. Kule nje anasikika. Anapokuangalia tayari anatishika kwamba ni nani huyu nimebeba? Ni nani huyu nimebeba? Nimebeba mtu wa Mungu hapa. Haleluya. Jina la Yesu Kristo libarikiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa lile jina ambalo lililokirimiwa Kristo. Haleluya.
Amen.
Yesu, le jina ndilo umelibeba. Hiyo ndio silaha yako ya kwanza, silaha yangu ya kwanza, silaha yako ya kwanza ni jina la Yesu Kristo. Haleluya.
Amen.
Tumia silaha hii. Haleluya.
Amen.
Hii silaha ifanye kazi katika maisha yako. Hii silaha ionekane ikitenda kazi katika maisha yako. Unapotembea panasema basa mtu kidogo, mtoto asikii vizuri hapa. Tu unasema mimi si pastor. No, wewe. Haleluya. Jina la Yesu libarikiwe. Asema mtoto asikii vizuri, twende tuombe. Piga pambio pale, msifu Bwana Yesu, muinue Kristo pale, mwambie Baba, ninayekutumikia nasikia mtoto tumbo linasumbua, kwa jina nililokirimiwa, kwa jina nililopewa na Yesu, tumbo na lipone kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Shetani anapinduka. Aka kidogo mtoto amechangamka. Mpe mtoto maji, mpe uji, mtengenezee chakula kule. Haleluya. Afya ya Kristo. Nilijua kabisa wewe ni mchungaji wa Mungu. Haleluya. Baba yako wa mbinguni anatukuzwa. Baba yako wa mbinguni anapewa sifa. Haleluya. Jina la Yesu Kristo libarikiwe. Imefika saa kanisa lazima tusonge hatua mbele, tuache mizaa, tuache mazoea, tuache kukaa kitako. Haleluya. Tufahamu silaha tulizopewa vile zina nguvu, vile zinaweza kufanya kazi katika maisha yetu. Haleluya. Jina la Yesu Kristo libarikiwe. Ziweze kuchange vitu ambavyo vinaonekana katika environment yetu, mambo ambayo yanaendelea mbele zetu, hata mahali unakofanya kazi unakuta tu umeheshimiwa. Haleluya. Unapofika asubuhi kazini, kila mtu anakusalimia, kila mtu anasimama, hata ujue anasimama, pastor amefika.
Haleluya. Basi amefika. Basi karibu, karibu sana. Karibu sana. Unajua ukiwa hapa huwa tunasikia vizuri kwamba tumelindwa. Haleluya. Kwa maombi yako tunaona tumefunikwa hapa, si ndio? Anambia, damu ya Yesu inatosha hapa. Haleluya. Jina la Yesu Kristo libarikiwe.
Amen.
Maana Yesu ni silaha ya wenye haki. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jina la Yesu Kristo libarikiwe.
Amen.
Lazima tuiweke into action. Lazima tuiweke kazini. Lazima ifanye kazi, lazima iwe active. Haleluya. Tuko pamoja.
Amen.
Lazima iwe active, active siku zote za maisha yako. Tuko pamoja. Hiyo ni silaha ya kwanza unapaswa kuitumia na ikuweze kuonekanishia mambo makubwa katika safari yako ya imani. Haleluya.
Amen.
Haleluya wapendwa.
Amen.
Na silaha yetu ya pili, kuna Yohana 12. Funuo 12 mstari wa 11.
Ufunuo 12.
Ndio.
Ufunuo Yohana 12.
Ehe. Mstari wa 11.
Mstari wa 11.
Ndio.
Mstari wa 11.
Ehe.
Nao wakashinda kwa damu ya mwana kondoo
Nao wakashinda kwa damu ya mwana kondoo
na kwa neno la ushuhuda wao,
na kwa neno la ushuhuda wao,
ambao hawakupenda maisha yao hata kufa.
Ambao hawakupenda maisha yao hata kufanya nini?
Kufa.
Hata kufanya nini?
Kufa.
Hata kufa. Walishinda shetani kwa njia ya damu ya mwana kondoo. Kwa njia ya damu ya mwana kondoo walimshinda shetani. Haleluya. Ambie mwenzako damu ya Yesu ina nguvu.
Damu ya
Damu ya Yesu ina nguvu.
Damu ya Yesu.
Damu ya Yesu inatupatia ushindi.
Damu ya Yesu.
Haleluya. Jina la Yesu Kristo libarikiwe.
Amina.
Walishinda, walimshinda shetani, walimshinda adui kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwana kondoo wakamshinda. Haleluya. Kwa sababu damu hiyo ina nguvu. Damu ya Yesu si damu ya wanyama. Haleluya.
Amina.
Ndio maana Kristo alishuka mwenyewe, hakukubali sadaka zile zilizotolewa katika Agano la Kale ziendelee kutolewa, maana zile sadaka za wanyama waliochinjwa asingeweza kuwa na uwezo huo wa kumwokoa binadamu kabisa. Haleluya. Lakini makuhani wakuu walihitajika kuingia katika hema ile ya the Holy of Holies once a year. Waliingia pale ndani na damu zao walikuwa wamekosea mbele za Kristo. Haleluya.
Amen.
Mwaka kwa mwaka inamaanisha ni kitu ambacho kilikuwa renewable. Haleluya.
Amen.
Jina la Yesu libarikiwe.
Amen.
Hiyo damu ilikuwa renewable ambayo ilikuwa inatolewa sacrifice wakati na wakati, lakini sasa tunazungumzia ushindi kwa njia ya damu, damu ya mwana kondoo. Yohana anasema katika sura ya kwanza, anawaambia wanafunzi wake, mwana kondoo wa Mungu ndiye yule asiondoe dhambi za ulimwengu. Haleluya.
Amina.
Tuko pamoja kanisa la Kristo.
Amina.
Haleluya wapendwa, damu ya Yesu ina uwezo wa kumshindania mwanadamu. Damu ya Yesu ina nguvu ya kumshindania binadamu. Angalia kisa kile katika Kutoka. Haleluya.
Amina.
Wakati Israeli walikuwa bado katika nchi ya Misri, Biblia inasema katika mapigo yale Mungu alipiga mapigo 9, lakini Farao hakuachilia wana wa Israeli. Haleluya. Jina la Yesu na lipewe sifa. Biblia inasema kwamba lakini Mungu akamwambia Musa, nimesalia na pigo moja, hiyo nikilipiga litasababisha huyo Farao Achilia taifa langu litaenda jangwani kuniabudu. Jina la Yesu Kristo libarikiwe.
Amina.
Haleluya wapendwa, haleluya wapendwa.
Amina. Amina.
Na Biblia inasema hapo hapo Kutoka sura ya 12, ile siku Pasaka ilipofanyika, Mungu akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli wakaweze kujiandalia kondoo na hata mbuzi mmoja wa mwaka kadri jinsi ambavyo wanaweza katika nyumba yao kula. Haleluya! Na wahakikishe kwamba chakula hicho watakile, wasibakishe, hata mifupa ikibaki waichome, na wajifunge mikanda na wavae viatu, maana tayari wako njiani waondoke. Haleluya! Wako tayari kuondoka katika nchi ya Misri. Haleluya! Lakini unajua ni nini iliyofanyika? Bwana Mungu akanena na Musa akamwambia, wakisha chinja wanyama, waambie Musa wana wa Israeli katika nyumba zile wanazoishi wahakikishe damu ya hao wanyama wamepaka katika miimo na vizingiti vya milango, ili kwamba malaika wangu muuaji atakapopita usiku asiweze kuangamiza hata na taifa la Israeli watoto wake. Haleluya!
Amina.
Jina la Yesu Kristo libarikiwe.
Amina.
Wanyama wa kwanza, watoto wa kwanza, malaika mwangamizi akipita akaweze kuiona damu kwenye miimo na kwenye vizingiti vya milango, hapo malaika wa Bwana ata pass over. Haleluya, ata pass over, ataenda katika nyumba labda ya Wamisri, hapo ndipo ataua hao watoto wa kiume, ataua hiyo mifugo ya kwanza, uzaliwa wa kwanza itaangamizwa katika nchi ya Misri. Haleluya, jina la Yesu Kristo libarikiwe.
Amina. Amina.
Damu ya Yesu iliwalinda Israeli, damu ya Yesu walinda usiku huo. Haleluya, jina la Yesu lipewe sifa.
Amina. Amina.
Damu ya Yesu iliwalinda. Biblia inasema malaika mwangamizi akapita katika usiku huo. Alipokuwa akipita akiona damu kwenye miimo na vizingiti vya mlango, anafahamu Israeli wanaishi hapa. Biblia inasema alikuwa na pass over, anaangukia nyumba ya Wamisri. Akiingia kwa nyumba ya Wamisri, unasikia huko kilio kinatokea. Kwa sababu gani? Kwa saa kufa wale ambao wako pale. Haleluya, jina la Yesu Kristo libarikiwe.
Amina. Amina.
Damu ya Yesu Kristo is our protection, inatulinda damu ya Yesu. Haleluya, damu ya Yesu inatuwekea ulinzi.
Amina.
Tuko kaya pamoja kanisa la Kristo.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Mashetani yanapokuja anasema leo kwa Njeri tunapeleka kikohozi, wafikapo mlango wanaiona damu ya Yesu. Haleluya.
Amina.
Jina la Yesu Kristo libarikiwe.
Amina.
Jina la Yesu Kristo libarikiwe.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Tunatakaswa kwa damu ya Yesu, tunaoshwa kwa damu ya Yesu. Haleluya.
Amina.
Tuko pamoja kanisa la Kristo, tunalindwa kwa damu ya Yesu Kristo. Hiyo damu iliwapatia ushindi, hiyo damu iliwapa neema kubwa watu wa Mungu, hasa mitume walimshinda shetani kwa damu ya Yesu. Haleluya.
Amina.
Tuko pamoja eh?
Amina.
Tumeoshwa dhambi zetu kwa damu kwa damu
Ya Yesu. Ya Yesu.
Ni silaha tosha jamani, kila unapoomba wewe. Haleluya, haleluya. Fahamu ni damu ya Yesu inatosha katika maisha yako. Haleluya.
Amen.
Lakini usifanye kama sura koti ile, eh? Ile ya kunyunyiza, usifanye kama damu ya Yesu, damu ya Yesu. Haleluya. Damu ya Yesu kwa tumbo, damu ya Yesu kwa miguu. Sio hiyo. Haleluya. Jina la Yesu Kristo libarikiwe.
Amen.
Lazima utengeneze relationship, utengeneze mahusiano mazuri. Damu ya Yesu iwe active. Haleluya. Katika maisha yako, unapoita damu ya Yesu, nyumba yake inafunikwa. Unapoita damu ya Yesu, inatakasa watoto. Unapoita damu ya Yesu, inatakasa boma. Haleluya. Unapoita damu ya Yesu, inatakasa wazazi wako. Unapoita damu ya Yesu, inatakasa vitu vyako. Haleluya.
Amina.
Jina la Yesu Kristo libarikiwe.
Amina.
Maana umejenga mahusiano mazuri na Yesu Mwokozi. Sasa hiyo silaha ya damu ambayo mitume walishinda shetani nayo itakuwa iko active katika maisha yako. Haleluya, haleluya, haleluya!
Amina. Amina. Amina.
Tuko pamoja kanisa.
Amina.
Haleluya!
Amina.
Damu ya Yesu ni silaha katika maombi yako, ni silaha katika maisha yako, ni silaha katika maisha yako.
Amina.
Walimshinda shetani kwa damu ya mwana-kondoo. Hata nawe leo unamshinda ibilisi kwa damu ya Yesu. Haleluya! Bali imeyatakasa maisha yako na inakulinda. Haleluya, inakuwekea ulinzi hiyo damu ya Yesu maisha yako kila siku.
Amina.
Bwana Yesu anajitukuza. Hebu nisomee 7:2-7 Ufunuo haraka tu, Ufunuo 2:7.
2 Ufunuo mstari wa 7.
Ndiyo,
Yeye aliye na sikio
yeye aliye na sikio
na alisikie neno hili
na alisikie neno hili
ambalo
ambalo
Roho ayaambia makanisa.
Roho ayaambia makanisa.
Yeye ashindaye nitampa kula matunda ya mti wa uzima
Yeye ashindaye nitampa kula matunda katika mti wa uzima. Haleluya.
ulio katika bustani ya Mungu.
Ulio katika bustani ya Mungu. Hao ni wenye haki. Haleluya.
Amina.
Jina la Yesu Kristo libarikiwe.
Amina.
Yeye ashindaye, yani hao walio ndani yake, hao walio katika Kristo, hao damu ya Yesu ni protection yao, hao damu ya Yesu ni silaha yao. Kama vile mitume wa Yesu, damu ya Yesu walimshinda shetani kwa damu ya mwana kondoo. Haleluya.
Amina.
Jina la Yesu Kristo libarikiwe.
Amina.
Wanajua kwamba ni katika damu ya mwana kondoo. Mashetani hayana nguvu hapa, isi kafara ya mnyama, isi kafara ya mtu. Haleluya, ni damu ya Yesu.
Amina.
Biblia inasema ni zaidi ya damu ya Abeli. Haleluya, damu ya Yesu ni zaidi ya damu ya Abeli.
Amina.
Ya Abeli, maana ya Abeli haikuwa na uwezo wa kuokoa, lakini ya Yesu inaokoa. Ndio tunasema inanena mema, inanena mema. Haleluya, inaokoa mwanadamu.
Amina.
Tuko pamoja.
Amina.
Silaha ya tatu kwa haraka, kwa sababu ya muda wetu. Silaha ya tatu ambayo tunaizungumzia siku ya leo inaitwa, silaha ya tatu ambayo tunaizungumzia inaitwa neno la Mungu. The word of God is a weapon. The word of God is a weapon. Neno la Yesu ni silaha. Hallelujah. The word of God is a weapon for a believer. Neno la Mungu ni silaha. Haleluya.
Amina.
Katika maisha yetu neno lake ni silaha katika maisha yetu. Tuko pamoja. Haleluya. Hebu nisomee katika kitabu cha Zaburi hiyo 138, Psalm 138 verse 2. Ameliinua jina lake na neno lake kuliko vyote.
Zaburi 138 mstari wa 2.
Ndiyo.
Nitasujudu nikilikabili hekalu lako takatifu.
Nitasujudu nikilikabili hekalu lako takatifu Bwana.
Nitalishukuru jina lako
Nitaishukuru jina lako
kwa ajili ya fadhili zako na uaminifu wako,
kwa fadhili zako na uaminifu wako.
kwa maana umeikuza ahadi yako
Oh, kwa maana umeikuza ahadi yako
kuliko jina lako lote.
kuliko jina lako lote.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jina la Yesu Kristo libarikiwe.
Amen.
Jina la Yesu libarikiwe.
Amen.
Unasikia maneno hayo?
Amen.
Nasikia maneno hayo?
Amina.
Biblia imesema nini? Bwana amefanya nini? Bwana amefanya nini? Ameikuza nini?
Ahadi yake.
Haleluya.
Amina.
Ninasujudu kuelekea hekalu lako takatifu na nisifu jina lako kwa sababu fadhili zako na uaminifu wako. Fadhili zake na kwa sababu ya uaminifu wake. Wewe na mimi tunaziona fadhili zake na uaminifu wake katika maisha yetu kila kwa mkapo. Haleluya.
Amina.
Kila tulalapo, kula, kunywa, kufaa, kutoka, kutembea, kurudi, afya. Haleluya. Jina la Yesu Kristo libarikiwe.
Amina.
Haleluya. Kwa sababu umeweka jina lako na neno lako juu ya kila kitu.
Amina.
Oh. Haleluya. Ameinua jina na neno lake kuliko vitu vyote. Umeinuliwa, umeinua jina la eh? Neno lake limeinuliwa juu, limeinuliwa neno lako kama vile jana, kama vile leo, milele limeinuliwa neno lako Yesu, kama vile jana, kama vile leo, milele. Haleluya.
Amina.
Jina la Yesu Kristo libarikiwe.
Amina.
Imeinuliwa jina lake na neno lake limeinuliwa juu kuliko vitu vyote. Haleluya.
Amina.
Jina la Yesu Kristo libarikiwe.
Amina.
Tumesema ni katika jina la Yesu kila goti litapigwa. Kwake neno la Yesu Kristo, unapoita na unapotamka neno lake, neno lake lina nguvu jamani. Neno la Yesu lina nguvu. Yeah. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Ambia shetani imeandikwa. Yeah. Imeandikwa katika kitabu cha Yakobo sura ya 4 mstari wa 7 na wa 8. Mpigeni shetani naye atawatoroka, mkaribieni Mungu naye atawakaribia. Hivyo shetani, sikia, leo nimekupinga kwa jina la Yesu. Haleluya.
Amina.
Jina la Yesu Kristo libarikiwe. Neno lake limeinuliwa juu. Haleluya. Haleluya.
Amina.
Neno limeinuliwa wapi?
Juu.
Limeinuliwa juu. Tazama wapendwa, si farasi, si maneno ambayo ni porojo tunayonena. Wakati Yesu amekuwa katika mfungo wa siku 40, Biblia inasema baada ya mfungo ule akatokelezea na mjaribu akaja kumjaribu akiwa ameona njaa. Biblia inasema alipokuja alianza kumjaribu kwa njia ya neno. Haleluya. Akamwambia imeandikwa, ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, siubadilishe haya mawe yawe mkate na ule. Yesu akamwambia shetani, imeandikwa, mwanadamu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo katika kinywa chake Mungu wa mbinguni. Haleluya. Jina la Yesu Kristo libarikiwe. Ina maana kwamba silaha, neno la Yesu Kristo is our weapon ya kupigana na shetani anapokukujia. Haleluya. Anapokuja ndotoni, neno la Yesu ukiwa nalo utamwambia shetani imeandikwa, utamshujudia Bwana Mungu wako peke yake. Haleluya. Jina la Yesu Kristo libarikiwe.
Amina.
Tuko pamoja, tuko pamoja.
Amina.
Kwa sababu gani?
Amina.
Kusoma tuongezee pale Wakolosai 3:16. Tuongezee pale kwa hiyo silaha waraka tu. Wakolosai 3:16 na neno la Bwana.
Wakolosai 16.
Ndiyo.
Neno la Neno la Kristo
Neno la Kristo
na likae kwa wingi ndani yenu,
na likae kwa wingi ndani yenu,
katika hekima yote,
katika hekima yote,
mkifundishana na kuonyana kwa zaburi,
oh, mkifundishana na kuonyana kwa
zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni,
na nyimbo na tenzi za rohoni,
huku mkimwimbia Mungu kwa neema, mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu.
huku mkimwambia Mungu, Mioyoni mwenu. Haleluya.
Amina.
Neno la Yesu Kristo na lijae ndani mwenu kwa wingi. Wewe, neno la Kristo lijae kwa wingi ndani mwako ili uweze kuwa na nguvu, maana neno la Kristo Yesu is a weapon. The word of the Lord is a weapon in your life, Jesus Christ. Haleluya.
Amina.
Jina la Yesu Kristo liinuliwe, maana neno lake ni silaha katika maisha yetu.
Amina.
Tukiwa na neno la Kristo ndani yetu, hata shetani akija ukiwa umelala, uko katikati ya usingizi, mtu wa rohoni yu alert in the spirit, anamwambia wewe ibilisi, wewe ibilisi ulishindwa. Miaka ile Yesu akiwa duniani ulishindwa. Haleluya. Hata leo bado umeshindwa, kwa kuwa lile neno la Kristo linakupa neema ya kusema mapenzi ya Yesu. Tuko pamoja?
Amina.
Tuko pamoja?
Amina.
Haleluya.
Amina.
Hatupaswi kunena dini zetu, hatupaswi kunena maneno yetu Bwana. Haleluya.
Amina.
Tunapaswa kulinena neno la Kristo. Tunapaswa kuongelea neno la Kristo. Eh? Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Psalm 119:11 inasemaje? 9 pale. Anasema, Zaburi anasemaje? Kijana anaweza kuitunza njia yake vipi? Eh? Kwa kulishika neno lako. Haleluya.
Amina.
Jina la Yesu Kristo libarikiwe.
Amina.
Ni kwa neno lake, maana neno lake ni silaha, litakusaidia katika majibu. Eh? Haleluya.
Amina.
Jina la Yesu libarikiwe.
Amina.
Asimamapo mbele yako maswali, utakuwa na uwezo wa kumjibu kwa njia ya neno la Kristo Yesu. Kwa nini unamwamini Yesu? Yesu ni Mwokozi wa maisha yangu, ameniokoa. Haleluya.
Amina.
Hebu fungua Wakolosai 1:13. Sikia vile Yesu anasema. Haleluya.
Amina.
Maana unalo neno la Kristo ndani yako linakutia ujasiri. Tuko pamoja wapendwa?
Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Bosi anakusimamisha. Za Bwana, pasta, njoo hapa. Njoo hapa pasta. Sasa leo ningependa nipate toba. Nini ninapata kwa Yesu huyo? Mwambia wewe boss, huyu Yesu ni bosi wetu. Kwanza elewa, huyu Yesu ni bosi wetu sote. Haleluya.
Amina.
Sisi binadamu sote ni mali yake, na ukimwamini Yesu unapata uzima wa milele. Kwanza unahesabiwa wa mtoto wake. Jina la Yesu libarikiwe.
Amina.
Unabadilishiwa jina boss, unakuwa mtoto kuanzia leo. Unakuwa mtoto. Yohana sura ya kwanza mstari wa 12, Biblia inasema na wote waliompokea akawapa uwezo wa kufanyika kwa watoto wa Mungu. Usitaitwa boss. Mbele za Yesu hakuna boss. Haleluya. Sote Wayunani na akina nani hao, sote tumefanyika kuwa watoto wa aliye juu. Haleluya.
Amina.
Jina la Yesu Kristo libarikiwe.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Alafu na tena unakuwa umelindwa na Yesu. Magonjwa anakuondolea. Zaburi 103 mstari wa 3, Biblia inasema yeye awasameaye makosa yenu yote na dhambi zenu zote. Haleluya. Tena huondolea magonjwa yenu yote huko. Haleluya.
Amina.
Anatusamea alafu anawasamehe na kuwaponya magonjwa yenu yote. Kumaanisha sasa Yesu ni mtamu, mtamu. Haleluya.
Amen.
Kuliko asali ya nyuki ni mtamu. Haleluya. Jina la Yesu Kristo libarikiwe.
Amen.
Hiyo ni neno la Yesu, power ya neno la Yesu ndani yako, silaha ya neno la Kristo ndani mwako. Haleluya.
Amen.
Jina la Yesu Kristo libarikiwe.
Amen.
Hata unapoomba kwenye maombi yako, si maombi kafu jamani. No, tuache kuomba maombi kafu. Bwana Yesu peke yake tu. Haleluya. Tuombe na vifungo vya maandiko. Haleluya.
Amen.
Jina la Yesu libarikiwe.
Amen.
Tuombe na neno la Kristo. Zaburi 1:18 inasemaje? Ni maombi hayo. Jina la Yesu libarikiwe.
Amen.
Lipalilie neno la Kristo ndani mwako. Unapoomba, omba neno. Tuko pamoja?
Amen.
Ni silaha yako. Mwana wa Mungu umepewa neno la Kristo is our weapon, not a carnal one. Hallelujah. But ile yenye nguvu katika Mungu kuangusha hata ngome.
Amen.
Hey, hallelujah. Najua unapotamka neno, mwambia boss, uko tayari?
Amen.
Uko tayari kupiga magoti sasa umwamini. Neno linasema na kila atakayelitia jina la Bwana ataokolewa. Hey, nasikia kutetemeka. Neno la Yesu Bwana ni moto. Haleluya.
Amen.
Jina la Yesu Kristo libarikiwe.
Amen.
Anasemaje? Kila atakayelitia jina la Yesu ataokolewa. Matendo ya Mitume. Hey. Uko tayari, boss, uko tayari, usimwachilie. Boss, uko tayari. Yesu anakungojea sasa hivi, anakungojea. Wokovu ni saa hii, si kesho, ni sasa hivi. Wokovu wako wa moyo wako. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu yuko hapa aweze kukuokoa bwana harusi. Tuko pamoja.
Amen.
Neno la Kristo, neno la Yesu na likae kwa wingi ndani mwako, maana ameliinua jina lake na neno lake kuliko vitu vyote. Jina la Yesu Kristo libarikiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tuko pamoja.
Amen.
Tuko pamoja.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unasema Baba, katika jina la Yesu, umesema kila tutakapokanyaga kuna mabaki yako. Tuko pamoja.
Amen.
Neno la Kristo. Kila mahali mguu wetu utakapokanyaga Kristo, hiyo sehemu utatupatia, si uwanja atakupatia. Usifikirie uwanja kwanza wewe. Wewe fikiria mabaki ya Yesu. Haleluya. Haleluya. Usifikirie materialistic things, vitu vya hapa tayari kwamba tumekanyaga ardhi hii. Hii hali tukuanzia sasa, sikia. Mimi mwana wa Mungu, wewe nimekukanyaga, wewe ni wangu. Jamani, usianzie hapo. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Kitambo nakuja kufika hapo kwa mwanzo. Haleluya. Leta tu mdogo mdogo ufikishe kama hata kufikisha sawa, lakini hii usianzie hapo.
Amen.
Tuko pamoja.
Amen.
Tuko pamoja.
Amen.
Mungu akamwambia Abrahamu, kila pahali sasa uliposimama, Ruti alipokwisha ondoka mbele zake, akamwambia macho yako yatakapofika kupaona, miguu yako itakapopatembea hapo mahali ulipopakanyaga, angalia kushoto, angalia kulia, mashariki, magharibi, hapo nimekufanyia nini? Nimekupatia. Haleluya. Kwa sehemu yako.
Amen.
Jina la Yesu Kristo libarikiwe.
Amen.
Najua neno la Yesu likiwa ndani mwetu, tunaliomba neno la Yesu. Haleluya.
Amen.
Tunaliomba neno la Yesu.
Na Yesu.
Kitabu cha niongeze maneno katika kitabu cha Zaburi 62 mstari wa 4. Hebu nisomee kwa haraka. Kuna maneno pale, nikwambie vile inavyokwenda. Psalms, si Zaburi, Isaiah 62. Isaiah 62 mstari wake ni wa 4. Kwa haraka sana.
Isaya 62 mstari wa 4.
62, mstari wa 4.
Isaya 62 4.
Mstari wa 4.
Hutaitwa tena aliyeachwa,
Utaitwa tena aliyeachwa,
wala nchi yako haitaitwa tena ukiwa,
nchi yake itaitwa ukiwa, bali
bali utaitwa Hefsiba,
utaitwa Hefsiba ama namfurahia.
na nchi yako Beula,
Na nchi yake itaitwa Beula, kwa kuwa Bwana anakufurahia,
kwa kuwa Bwana anakufurahia, na nchi yako itaolewa.
na nchi yake itaolewa. Haleluya.
Jina la Yesu Kristo libarikiwe.
Amen.
Kwa hiyo nasema mimi si mjane, mimi sitaitwa ukiwa, mimi sitaitwa aliyeachwa, bali aliyeolewa. Haleluya! Niliye na Bwana, nina mume aliyenichumbia. Haleluya! Na mume wangu ni Yesu Kristo. Sitaitwa ukiwa, mimi sitaitwa si anasema, bali afurahiaye. Haleluya! Nina furaha maana si ukiwa, Bwana yuko pamoja na mimi. Haleluya! Ahadi yake nimeishika, neno lake nimeishika. Haya nayo nanena ni ahadi yake juu yangu. Haleluya! Kwa hiyo ninapoomba nasema, Bwana, neno lako linaniambia sitaitwa ukiwa. Haleluya!
Amen.
Sitaitwa ukiwa, sitaitwa
Achwa.
aliyeachwa. Haleluya!
Amen.
Bali nitaitwa aliye na mume, bali nitaitwa anayezaa, kama ni tasa, kama ni asiyezaa. Haleluya! Kama ni ambaye hajaolewa, sitaolewa, maana Baba yasema sitaolewa. Haleluya, nitaolewa. Jina la Yesu Kristo libarikiwe. Unalinena neno la Kristo kama Yesu anavyosema na Isaya, hautaitwa hivi, nami nasema sitoitwa hivyo, maana hilo si jina langu. Haleluya, unalisimamia neno la Yesu, maana neno la Yesu is a weapon in your life. Haleluya, in your Christian journey, neno la Yesu Kristo is a weapon katika maisha yako. Ndio maana sisitiza, omba ukitumia maneno ya Biblia, omba ukitumia neno la Yesu Kristo, usiombe maneno kavu. Haleluya, jina la Yesu Kristo libarikiwe.
Amen. Amina.
Haleluya, jina la Yesu libarikiwe.
Amina. Amina.
Usiombe maneno kavu, omba neno. Haleluya.
Amen.
Unamwomba unapomsikia Zaburi Daudi maneno anayonena. Kumbuka Biblia ina maombi yale, maombi anayoomba Daudi. Haleluya, jina la Yesu Kristo libarikiwe.
Amen. Amen.
Ni maombi yale anayoomba, omba neno, omba neno. Haleluya.
Amen.
Ndio maana ni muhimu sana neno la Kristo kukaa ndani mwako kuwa silaha. Haleluya.
Amen.
Pepo anaposimama mbele amepagawisha mtu, unamwambia wewe pepo, sikia, sikia maneno haya, enyi malango, hamtaweza kuzuilia tena wana wa Mungu. Haleluya. Jina la Yesu Kristo libarikiwe.
Amen.
Sikieni mapepo, sikia neno la Bwana. Yesu anasema sasa nimepakwa mafuta, Roho wa Bwana yu juu yangu, nimekuja kwa hao walioonewa, kwa hao waliofungwa, kwa hao walio vifungoni, wakaweze kufunguliwa, nikautangaze wa mwaka wa Bwana uliokubalika kwao. Na sasa sikia, ni saa ya Bwana iliyokubalika wao akufunguliwa. Kwa hivyo enyi mapepo na enyi mashetani, enyi majini, achilia maisha yao, anza kuondoka sasa. Haleluya! Kwa neno hilo la Kristo Yesu wanaliheshimu mashetani, yanaliheshimu neno la Kristo. Haleluya!
Amen.
Tuko pamoja.
Amen.
Kama shetani aliheshimu, mapepo ni nini? Eh? Haleluya! Mapepo ni nini? Tuko pamoja. Litumie neno la Yesu Kristo. Imeandikwa, hakuna uchawi katika Israeli. Eh? Haleluya!
Amen.
Nami sirowi, sifi bali naishi, sitokufa bali nitaishi, nikaushuhudie na kutangaza nini neema zake Bwana wangu katika nchi ya walio hai. Haleluya!
Amen.
Jina la Yesu Kristo libarikiwe.
Amen.
Maana ni silaha neno la Yesu na lijae kwa wingi ndani mwako. Haleluya!
Amen.
Hata imesema pale, hata tutaziimba tenzi, hata tutaizimba sifa, hata tutaimba nyimbo kwa hilo neno. Kwani utunzi wa nyimbo unatoka wapi? Akili ya mtu. Eh? Haleluya!
Amen.
Neno la Kristo Yesu, tulipende neno la Yesu, maana ni silaha ya mwenye haki. Tuko pamoja kanisa?
Amen.
Tuko pamoja.
Amen.
Kwa haraka niwape silaha ya nne. Silaha ya nne, Bwana Yesu anameremeta. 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 Neno lake ni nini? Nasema silaha ya nne ni sifa. Haleluya.
Amen.
Sifa. Hey. Tuko pamoja.
Amen.
Haleluya kanisa.
Amen.
Hey. Tuko pamoja kanisa.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Ni sifa. Haleluya.
Amen.
Biblia inasema hey, ajabu sana. Ajabu sana katika maneno ya Kristo Yesu. Wana wa Israeli, hata tusiende mbali. Mungu wa Zaburi, tusiende mbali, hata niwafungulie Zaburi, niwasome kwa haraka kwa sababu hii ya muda. Zaburi 122, umefungua pale. Zaburi 122 mstari wa kwanza. Somee kwa haraka tu.
Zaburi 122. Nalifurahi waliponiambia, na twende nyumbani kwa Bwana.
Ndio, Na twende nyumbani mwa Bwana. Nalifurahi waliponiambia twende nyumbani mwa nani?
Mwa Bwana.
Twende nyumbani mwa nani?
Mwa Bwana.
Mwa Bwana. Jina la Yesu Kristo barikiwe.
Amina.
Nalifurahi waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana. Daudi alifurahia kusikia twendeni nyumbani mwa Bwana. Nini inapatikana nyumbani mwa Bwana inayomfurahisha Daudi? Haleluya. Jina la Yesu Kristo libarikiwe.
Amina.
Jina la Yesu na lipewe sifa.
Amina.
Nini inayomfurahisha? Ni nini ambayo inamfanya akaweze kufurahia kwenda nyumbani mwa Bwana? Ni nini ambayo inamfanya moyo wake? Sifa. Sifa. Haleluya.
Amen.
Biblia inasema sifa zinawapasa wanyoofu wa nini?
Yoyo.
Wanyoofu wa Wa moyo.
Moyo.
Katika sifa uwepo wa Mungu unashuka. Katika sifa Bwana Yesu anatembea, hata watu wanapona katikati ya sifa. Haleluya.
Amen.
Jina la Yesu Kristo libarikiwe.
Amen.
Tuko pamoja kanisa.
Amen.
Tuko pamoja kanisa.
Amen.
Watu wanafanya nini? Watu wanapona. Tuko pamoja.
Amen.
Watu wanafanya nini? Wanapona. Katikati ya sifa. Tuko pamoja. Minyororo inakatika katikati ya sifa, maana uwepo wa Mungu unashuka. Hiyo inathibitisho 16 Matendo ya Mitume. Hebu tusome pale. Si kwamba ni furaha tu katika nyumbani mwa Bwana. Matendo ya Mitume.
Hallelujah, hallelujah.